Shalom wapendwa wa Bwana. Nitajitambulisha tena kwa majina, naitwa Shagayo Byankuba. Leo tutazungumzia kidogo kuhusu maombi. Tuombe kwanza. Mwenyezi Mungu wa zamani zote, ninakushukuru kwa maana uko Mungu mkubwa, Mungu wa ajabu. Baba, ninakuinua na linua jina lako. Asante kwa kunipa tena muda na wakati kama na huu wa kuja mbele za uso wako. Baba, ninakuinua na inua jina lako. Mkombozi wa ulimwengu ni wewe, Mungu wa ajabu. Hakuna Mungu kama na wewe. Yesu, neno hili ni wewe ambao umenitia ndani ya moyo ili Mungu nipashe kujulisha na wengine wapate kulitambua. Yesu, enda kugusa roho ya kila umoja na kila ambaye atakaye kusikia. Mungu asikie na aelewe ni nini ambao ninazungumzia. Asante kwa maana hautaniacha wala kunipitia. Ninaomba nguvu zako Mungu, ninaomba univike nguvu Bwana, usiniache kama wala kunipitia. Asante kwa maana uko Mungu mkubwa. Naomba hivi ni katika jina lako Yesu Kristo. Asante mwamba na Mwokozi wangu. Naomba na kuamini. Amena. Shalom, shalom wapendwa. Shalom, ninawasalimu tena kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kama gisi nimejitambulisha hapo mbele kwa majina, ninaitwa Shagayo Byankuba. Na jambo nataka kuzungumzia leo kuhusu maombi. Tutasoma mambo mawili wala matatu katika kitabu cha Wakorintho, Mathayo Mtakatifu sura 6. Tutaanza kwa mstari wa 7 hadi wa 13 na tutasoma katika kitabu cha Wafilipi 6 na 4. Tusome kwa jina la Yesu. Nanyi mkiwa katika kusali, msipapayuke papayuke kama watu wa mataifa, maana wao huzani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi musifanane na hao, maana Baba yetu anajua munayohitaji kabla nyinyi hamjamuomba. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tunavyowasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Tunaenda katika kitabu cha Wafilipi 4:6 inasema hivi: musijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na shukrani na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Amina. Niko nataka zungumzia kuhusu kuomba. Kama ukienda katika hizi sala zetu mu Mathayo, ni maneno yenye anaongea kuomba kuhusu kila kitu. Yaani inasema juu ya shukrani, inasema kwa ajili ya kuabudu, inaongea kwa ajili, yani kama una haja, kukuwa na haja, unaweza kuwa na haja, tumbo linahitaji kitu, njoo riziki yetu yenye tunaambia Mungu atupatie riziki yetu. Mungu anatia maneno yote wazi, anatia Biblia. Biblia ni maneno yenye yako wazi, yaani kila kitu kiko wazi, lakini ni sisi ambao tunasoma hatuielewi, na sisi Wakristo wengine ni wavivu kusema kumwomba Mungu. Katika maombi tunasaidika munjia nyingi sana, munjia nyingi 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 sana, lakini sisi Wakristo tunakubali shetani kututawala na kututia chini ya mamlaka yake. Shetani anatutia chini ya mamlaka yake.
Sababu gani? Sababu hatujitolei, hatujipatie sana ile nguvu ya kusema kama tuombe Mungu. Ya mukatika maombi tunasaidika sana. Jambo kabisa lenye nitaka kuongelea, kuna siku ambao nilikuwa nalala nikaota na niliona wamama kabisa, ndio niliona wengi wenyewe walikuwa hiyo sehemu na mimi nilikuwa katika hiyo sehemu. Nikaona yani ni kama tulikuwa wafungwa na tulikuwa tunatumika sana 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 kiasi, yani unatumika bila kuchoka. Tulikuwa tunatumika bila kuchoka, lakini neema ya Mungu nikakia ona tulitolewa mama wawili ambao tuliambiliwa kama tunani tu ilfo tutoke pa inafaa sie tutolewe. Tulitoa mama wawili. Sikujua mtu hiyo mahali hiyo sehemu, sikujua hata nikisema si nilijua fulani, niliona fulani, hapana. Lakini watu walikuwa wengi sana, na especially wamama. Wamama walikuwa kabisa wengi bila hesabu. Sasa tulipoitwa, wenzangu wakaniuliza hivi, sasa we sababu hiito ulifanya nini? Mimi nikasema ni maombi, magoti yangu ndio yananitosha hapa. Lakini hawakuniaminia, hawakuamini kama ni hiyo magoti, walisema ni kama nilitumikisha dawa. Ya, na kikawaida kama unabarikiwa, Mungu anapokukubariki, watu hawataamini, hawatajua kama kuna jambo fulani lenye ulifanya ili ubarikiwe. Watu hawataamini kwamba ni maombi yenyewe unaomba, unamlilia Mungu kila kukikucha, unamlilia Mungu, but watu hawataamini. Unaona, watu hawawezi kuamini. Sababu gani? Sababu unasimama machoni pa Baba. Ukishamtegemea Mungu hawezi kukupatisha haya katika jambo lolote. Maandiko yanatuambia tusisumbuke, haja zetu zijulikane kwa Mungu. Okay. Na hiyo ndoto nataka kuzungumza hivi. Kuko mamichoko yenye watu wako wanasikia. Watu wako wanasikia michoko, utumike usitumike, watu wako wanasikia michoko sana sana, yani sana. Watu wanasikia michoko ingine yenye haieleweki. Nitaka sema hiyo mahali niliona watu njo, na njo maisha nilikuwa naishi. Nilikuwa naishi maana hata nisitumike, hata weekend nasikia mwili yani haushikiki, haukamati hata. Kwa kweli tunatumika kazi, lakini sidhani kama hizo kazi ni zinaweza kuwa ngumu kiasi hicho mpaka ifike kesho haujisikii tena uende kazini. Kuna pepo zenye shetani iko nasukuma ndani ya watu, pepo ya uvivu, kisha ujisikie kama hautaenda tena kazini. Usipoenda kazini utaishi aje? Utakula nini? Juu hata maandiko yanasema asiyetumika na sile. Sasa shetani analeta hii udhaifu ndani ya watu. Mi kuna mtu ameniambia kama rafiki yake alitaka acha kazi. Na ndio ilikuwa wakati nilikuwa nimepata hizo ndoto, nikamwambia hapana, asiache kazi, akamate kifungo afunge juu hiyo pepo itoke. Juu alijisikia gisi nilikuwa najisikia. Nikamwambia akamate kifungo, sababu akikamata kifungo itamsaidia sana na atapona. Maombi ni jibu tosha katika maisha yetu. Angalia nani yenye Mungu Yesu alituachia katika Mathayo. Yaani tukiomba, tukisimama tena na kwa ukweli. Na ukisha simama usikue njia mbili, yaani unaenda kushoto unaenda kuume. Ni ukue katika njia ya ukweli, katika maisha ya utakaso. Ukishaishi maisha ya utakaso, na utaona miujiza ambayo Mungu atafanya katika maisha yako. Kuna watu wengine wanaomba hatupati. Sababu gani? Maisha yetu iko kupanda na kushuka. Maisha yetu hayasimami. Hayasimami ndani ya Yesu, hayasimami ndani ya Mungu. Yaani tunajiita wa Kristo, lakini njia zimwe ziko huku, zingine ziko huku. Haiko ndio vile Mungu anataka tutembee. Mungu anataka tusimame, tusimame kinaganaga na tusisahau kama Bwana wetu Yesu Kristo anakuja. Ya. Kama leo nilipata nguvu ya kusimama, nilitaka kusaidia mtu mmoja wawili, kuambia vile ulimwengu uko natembea. Tujifunze kukuwa naombea Kila kitu, kila jambo. Hakuna jambo kubwa na jambo ndogo. Kuna lile lenyewe unaweza ukadharau, na njoo kwenye shetani na anakufinyia pale, unakosa amani, linakukosesha amani kabisa katika maisha yako. Lakini tukisha simama kinaganaga ndani ya Yesu, Yesu huyu atatusimamia na atatushindia. Sababu katika kitabu cha Yohana 16 anasema anajua mahali alitutuma, anajua mahali tuko. Anasema kama yeye alishinda ziki, manake na sisi tutashinda, tutakuwa washindaji. Sababu maisha yetu ni maisha ya vita kila leo. Hatukuumbwa juu tukuwe na amani, hapana. Tuliumbwa juu tuishi katika vita. Unapasha kuelewa hili. Utasema mbona mie wananifanyia hivi? Mbona bana kufanyia vile? Njoo gisi inapasha kuwa. Utakuwa hauko mchokozi au chokozanake miabo banakia kukuchokoza. Wewe unajua kama hauna adui, lakini abo wanajua kama wako na adui. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie, asituache wala kutupungukia, sababu maisha yenye tuko tunapitia ndani ni maisha magumu. Dada yangu, wewe ambao unapitia maisha kama yenye nilikuwa napitia na mie, antuka ikala na uombe Mungu sana. Simama na uombe Mungu sana. Inatubidi kusimama kinaganaga. Shetani haikuwa anacheza. Shetani kwa anasimama kabisa. Anasimama neko anatufinya mukila njia, mukila njia zote. Hizo mamuchoko zenye unakuaga nazo, unasikiaga tu nalamuko kama mwenyewe umepigwa, kama mwenyewe uko wapi. Jiulize mzuri kama na wewe uko katika vile vifungo, uko ndani ya wale wamama wenye niliona kule. Walikuwa wamama wengi, wengi sana. Wengi, wengi, siwezi nikawahesabu, wengi. Na hapo tulikuwa tunatumika ni asubuhi, yani hakuna kupumzika. Ni kufanya kazi na kufanya kazi. Acha neema Mungu iendelee kuwa juu ya kila mmoja atakayesikia hii neno na kuishika. Lakini nitakwambia kazi ni maombi. Tujitie sana ndani ya Yesu. Tujitie sana, akuwe rafiki yetu wa karibu. Sababu ulimwengu mahali inaenda haiko mahali pazuri hata. Shetani iko anachezea munjia zote. Munjia zote. Munjia kuko yenyewe unaweza sema si hapa niko safe. Si mama tulifikiria tulitoka Afrika, tunafika Amerika, akose hapa tunakuwa sawa, lakini hapana. Akose vita ndio inaendelea kuongezeka. Ya. Maisha yenye tunaishi ni maisha ya vita. Tunaishi maisha ya vita na njo gisi tunapasha kunja magoti, yani ni kila wakati unamuita Mungu. Kila kenye kinakusonga, hapana kusema sema hii ugonjwa ishakwa yangu. Hauna ugonjwa, haukuleta ugonjwa yoyote. Haukuleta ugonjwa yoyote. Magonjwa iko natoka kuzimu. Kila kenye kinakushika, ukiona kitu kinakusonga, ikala chini uombe. Maandiko inatuambia, maandiko iko wazi. Ukifata, nikianza kutafsiri neno moja moja katika kitabu cha Mathayo 6, itakuwa ni swala ndefu sana ambayo siwezi nikaimaliza. Lakini neema ya Mungu iendelee kutujalia. Mungu alinisumbua sana jua hili neno, nipatie wengine wenyewe watasaidika kwalo. Nilikuwa niko naikala nasema Mungu nitapatia watu nini? Lakini hili ndio neno ambalo nilisumbuliwa hizi siku zote. Kama na wewe unanifanana, uko kama ile hali yangu ya zamani, na ingia katika hii neno inakwambia uombe sana na ukague na uchunguze na uko unamwambia Mungu akuendelee kukutia kwa ulinzi kila wakati na dakika. Mungu asikuache wala kupungukia. Tuko tunaomba sana jamani. Tuombe sana, maombi njo maisha na pia maisha ya utakaso. Kuna wenyewe wanaomba, wanasema wanaomba, wanachoka. Wanaomba, wanaomba hawapokei. Hata maandiko yanatuambia kama tunaombaka, tunaombaka tujue tuko tunaomba. Unaona tuko tunapapayuka. Tunapapayuka tu na tunajitaka tunaombaka, lakini maisha ya utakaso hatuyaishi. Uko unasema unaombaka maisha ya washarati auache. Unasemaka unaombaka njia zingine zingine zenye hazieleweki auziache. Ilifo tuishi maisha ya utakaso. Maisha ya utakaso ni jambo muhimu zaidi. Tunapasha kuwa tunajitakasa. Utaniambia sema hakuna mtakatifu. Kweli hakuna mtakatifu, lakini tunapasha jitahidi.
Biblia tena ile ile inatuambia kama tunapasha mfanana Yesu Kristo, tukue na mwenendo kama wake. Kama shetani alipiganisha Yesu Kristo, alianza kupata vita tokea iko tumboni mwa mama yake. Alianza kupata vita akiwa tumboni mwa mama yake. Wakati wale wa majusi walienda, wa majusi sio watu wazuri, ni ile Mungu alienda badilisha mioyo yao, lakini hawakukuwa na sababu waliona nyota yake kumbali, wakataka wapiganishe, walitaka enda piganishe ile nyota, lakini Mungu alibadili mioyo yao. Na kumbuka wakati alizaliwa walipita kwa Farao ande kumuuliza, lakini Farao alikuwa hajui lolote linaloendelea. Tunaishi maisha ya vita, si tu maisha ya Kikristo. Ukishasema unaokoka ni lazima shetani akupiganishe, na anatupiganisha kweli, na anatupiganisha halali. Anatumika 24/7, anatumika masaa 24, hapumziki. Wewe unapumzika, wewe unalalaka, lakini shetani halalaki. Ndugu yangu, dada yangu, nitakushauri ni kuendelea kusimama tu na kujitia ndani ya huyu Yesu, kwa maana bila yeye sisi hatuwezi kamwe. Hakuna jambo tunaweza tukajifanyia peke yetu. Hakuna mwenye anaweza akasema iko na nguvu zaidi ya kumpiganisha shetani isipokuwa kupitia maombi. Na usipomuita huyu Yesu atajua aje? Unaweza kuwa uko na yeye anasema kama haja zetu anakuwa anazijua, lakini tena na anataka tena sie tumuite, tumwambie kile kitu ambacho kiko ndani ya moyo wetu. Na usisahau ukwa unaombea kila jambo, kila jambo. Usiseme mie hivi, mie hivi, mie hivi. Tuombee kila jambo. Maombi ni msaada wetu. Maombi ni msaada wetu. Usione aseme kuko kakitu kamekuota, ni kakitu kutu kamekuja. Katazaana na mpaka unashangaa. Nituombee kila jambo. Usione aseme sababu nimegonjwa sana niko hospitalini ni huu ugonjwa tu ndio naweza nikaombea. Hapana. Yaani tujitie kwa Mungu katika njia zote na tuishi maisha ya utakaso. Yesu Kristo anakuja. Ingawaje tuko ndani ya vita, nitujue kama Yesu Kristo anakuja. Kukua ndani ya vita ndio vita yenye shetani iko napiganisha, sababu hataki umoja okoke. Hataki hata umoja wetu aokoke. Shetani anataka sisi wote twende kuzimu, lakini haitawezekana. Gisi Mungu alituumba, anajua sababu gani na anajua walio wake. Kama na wewe uko katikati ya watu wenye wanaenda mbinguni, Mungu akubariki sana na jina lake limidiwe milele. Bwana abariki kila umoja atakayefuata hili neno. Amena.